Karibu sehemu ya 7 msikilizaji, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Hii ni msimu wa 3. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Rais Theoneste Gasana, jenerali wa Rwanda, alikuwa amempigia simu Peniela baada ya kupata namba ya Peniela ya mchongo bila mwenyewe kujua kwamba anaingizwa kwenye mchoro wa watu. Alipokuwa amempigia akawa amemwambia kwamba nafurahi kusikia hivyo Peniela, nimekutafuta, kuna jambo nataka tuzungumze. Ndio Mheshimiwa Rais, nakusikiliza. Asante, ni kuhusiana na Matayo Murumbi. Matayo Murumbi? Akauliza Peniela akionyesha kushangaa. Ndio, Matayo Murumbi, akajibu Rais Gasana. Jambo gani kuhusiana na Matayo Murumbi, Mheshimiwa Rais? Aliuliza Peniela kwa sauti iliyokuwa inaonyesha wasiwasi. Peniela, nafahamu kwamba Matayo ni mzazi mwenzako, alisema Rais Gasana. Ni kweli Mheshimiwa Rais, lakini mimi na yeye tumekwisha achana. Kila mmoja na maisha yake hivi sasa, kilichobaki hapa kinatuunganisha ni watoto tu tumepata pamoja, akasema Peniela. Ukapita ukimya wa sekunde kadhaa hivi, alafu akauliza. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji kwenye mazungumzo. Sasa katika sehemu hii ya 7 tunaendelea hapo hapo. Mtunzi ni Patrick CK, director ndio niko nyuma ya mic na kujuza nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Jamii ya Siri. Ndani ya SMix hapo naipata mpaka mwisho msimu wa 3 ambao bila shaka utakuwa ndo mwisho wa simulizi hii. Na WhatsApp ni 0677 062 012. Cheki huko pia unakuwa unatupata kwa uzuri kabisa. Endelea kubaki na mimi nikujuze nini kiliendelea katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Tunaendelea. Kuna nini kuhusu Matayo Mheshimiwa Rais? Akauliza Peniela. Matayo alikuja hapa Kigali siku kadhaa zilizopita. Kuna jambo alilifanya la uvunjifu wa sheria ambalo limemweka katika matatizo makubwa sana. Alifanya nini? Peniela akauliza. Matayo aliua watu wapatao 6 wakiwemo wanajeshi 4 na askari wa polisi 3. Mungu wangu. Peniela akashtuka kama vile ni mara yake ya kwanza nafahamu lile jambo. Mheshimiwa Rais, ni kweli hayo unayonieleza? Akauliza. Ni kweli kabisa Peniela. Matayo amefanya tukio la mauaji hapa Kigali. Alikamatwa na vyombo vya dola wakati akiwa yuko mbio mbio kutoroka kutoka Tanzania. Mheshimiwa Rais, umenishtua mno aisee, akasema Peniela. Sikuwa nikimfahamu Matayo nani, lakini nililetewa taarifa kwamba amewahi kuwa ni jasusi katika shirika la ujasusi Tanzania. Nimewatuma watu wangu wajaribu kuweza kumhoji kujua sababu za kufanya mauaji yale. Lengo langu ni kutaka kuweza kumsaidia kumuondoa katika matatizo yanayomkabili. Naamini kwamba ipo sababu kubwa iliyopelekea mpaka akafanya mauaji kama hayo. Nikalazimika kuelekeza kwamba apelekwe katika nyumba maalum. Nikazungumza naye pale ili kujaribu kuweza kujua ni kipi hasa kilichompelekea mpaka akafanya mauaji yale, lakini hakuwa tayari kabisa kufunguka. Baada ya kumhoji sana, akadai kwamba anataka kuzungumza na wewe pekee. Kwa kuwa lengo langu ni kuweza kumsaidia, nimekutafuta kukupa taarifa kwamba Matayo anahitaji kuzungumza na wewe, alisema Rais Gasana na kunyamaza kimya. Sekunde kadhaa za ukimya zikapita. Mheshimiwa Rais, sijashangazwa na kitendo cha Matayo kufanya mauaji Rwanda, kwani hiyo ni kazi yake na ni moja kati ya mambo ambayo yanayopelekea mimi na yeye tukawa tumetengana kabisa. Kinachonishangaza ni kwa nini atake kuonana na mimi akati anafahamu kabisa kwamba hatuko pamoja, akauliza Peniela. Kuna jambo anataka kukueleza na ndio maana akasema kwamba atazungumza tu na mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Kuna kila dalili kwamba wewe ndio mtu pekee ambaye anayekuamini kwa sasa hivi. Peniela, japokuwa hamko pamoja kwa sasa hivi, lakini Matayo ni mzazi mwenzio. Hivyo mimi na wewe tunapaswa kuweza kumsaidia. Ningeweza kumwachia akaondoka zake, lakini ninataka nijue kisa cha yeye kufanya mauaji ni nini, alisema Jenerali Gasana. Zikapita sekunde kadhaa za ukimya, alafu Peniela akasema, Mheshimiwa Rais, nashindwa nikupe jibu gani, kwani jambo hilo limekuja kwa kushtukiza sana na mimi nimekuja hapa Dar es Salaam kwa shughuli zangu binafsi. Peniela, naomba ulegeze kidogo ratiba zako ili uweze kumsikiliza Matayo anataka kukueleza nini. Unaweza kupata ndege ya kukodi hadi Nairobi, Kenya? Ninauliza hivyo kwa sababu ndege yangu kwa sasa hivi haiwezi kuruhusiwa kutua nchini Tanzania kufuatia mgogoro mkubwa sana kati yangu na Jenerali Nyamange. Hivyo ninataka kutuma ndege yangu kwenda kukuchukua Nairobi pale Kenya, alisema Rais Gasana. Kuhusu usafiri usiwe na hofu Mheshimiwa Rais, mimi nayo ndege yangu binafsi ninaweza kuja Rwanda muda wote ule. Kama ndivyo basi karibu sana Rwanda, usiwe na hofu yote ya usalama wako, alisema Gasana Jenerali. Lini unataka nije huko Rwanda Mheshimiwa Rais? Akauliza Peniela. Nataka leo leo. Yaani kwa kuwa unayo ndege yako naomba tu basi uje leo hii. Nataka leo. Kwa kuwa unayo ndege yako naomba basi uje leo leo. Nataka swala hili limalizike leo hii hii.
Usijali kuhusu mafuta, mara tu utakapokuwa umefika Kigali ndege yako itajazwa mafuta, alisema Gasana. Ulipita tena ukimya mfupi, alafu Peniela akasema, sawa Mheshimiwa Rais, nitakuja Rwanda. Nitakapoanza safari nitakujulisha, alisema Peniela. Peniela, nakushukuru sana kwa kukubali ombi langu. Karibu sana Rwanda, akasema Jenerali Gasana. Asante Mheshimiwa Rais, alisema Peniela. Jenerali Gasana akakata simu. Bado kuna mkanganyiko mkubwa. Judith anadai kwamba Matayo ametoweka huku Gasana anadai kwamba Matayo anataka kuonana na Peniela. Nani mkweli? Akauliza Gai. Mimi nadhani jibu pekee kuhusiana na ni wapi alipo Matayo Murumbi litapatikana pale Peniela atakapofika Kigali. Akionana na Rais Gasana tutajua kila kitu kama kweli Matayo yupo au ametoweka kama anavyodai Judith, alisema Gosugosu. Gosugosu yuko sahihi. Hakuna muda wa kupoteza kwa kuwa kila kitu kiko tayari. Mimi nadhani tuanze safari ya kuelekea Kigali. Kila kitakachojiri huko tutawajulisha, ila naahidi nitarejea nyumbani nikiwa niko na Matayo akiwa mzima au amekufa, alisema Peniela. Agai, hakikisha kwa namna yote ile unamlinda Peniela. Pale mambo yatakapokuwa magumu na mtajikuta mpo katika hatari kubwa sana, basi mtajulisha haraka sana. Tutafanya kila jitihada za haraka kuhakikisha kwamba tunatafuta njia ya kuweza kuwasaidia, alisema Gosugosu. Msiwe na hofu ndugu zangu, ninaahidi kumlinda Peniela kwa gharama zote zile. Kama alivyokuwa amewaahidi, tutahakikisha kwamba tunamrudisha Matayo Murumbi nyumbani akiwa mzima au vinginevyo, alisema Agai. Walijadiliana kwa muda kuhusiana na misheni ile ya Peniela na Agai, halafu wakawa wameingia garini wakaondoka kuelekea uwanja wa ndege ilikokuwa ndege ya Peniela tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Rwanda. Kigali, Rwanda. Jenerali Gasana baada ya kuzungumza na kumaliza kuzungumza na Peniela, alimuita mmoja kati ya wasaidizi wake akamtaka kutafuta taarifa za Peniela mwa Ulaya. Hazikupita dakika 5 akaingia msaidizi wake akiwa na faili lenye taarifa za kuhusiana na Peniela alizozitoa mtandaoni. Jenerali Gasana alishtuka pale alipofungua lile faili na kukutana na picha ya Peniela. Huyu ni binadamu au ni malaika? Aliwaza. Alichukua picha ya Peniela akaishika na kuitazama kwa umakini sana. Inatajwa kwamba nchi ya Rwanda inaongoza kwa kuwa na wanawake warembo zaidi barani Afrika, lakini katika kuzunguka kwangu katika nchi nzima ya Rwanda sijakutana mrembo kama huyo. Huyu ni zaidi ya mrembo, sijui hata nimuitaje yani. Akaendelea kuwaza Jenerali Gasana. Matayo aliwezaje kumpata mwanamke mzuri namna hii? Huyu alipaswa kuishi sehemu kama Ikulu. Hapaswi kabisa kuishi na watu kama Matayo Murumbi. Tajiri gani ambaye yuko na huyu mwanamke kwa sasa hivi? Alijiuliza akaendelea kuitazama picha ile. Mimi sio mtu wa tamaa, lakini kwa huyu nimejikuta nikiwa namtamani ghafla sana. Mwanamke kama anapaswa kutunzwa kama malaika. Jenerali Gasana utulivu ulimtoweka kabisa. Akainuka akapiga hatua kadhaa mle ofisini kwake, alafu akawa ameichukua tena ile picha akaitazama. Hapa lazima mission ibadilike. Huyu hapaswi kabisa kuona na Matayo Murumbi. Akimwona Matayo akiwa katika hali ile ataumia sana. Itabidi wazungumze kwa kutumia simu. Aliwaza, lakini akajikuta akiwa anapinga wazo lake mwenyewe. Lakini nimemuita hapa kwa ajili ya kuja kuonana na Matayo Murumbi. Mambo akibadilika ghafla na simuone Matayo Murumbi, nitakuwa nimeharibu kila kitu. Anatakiwa aonane na Matayo Murumbi kwa lengo la yeye kuja hapa Tanzania kuweza kusaidia kuipata kitabu. Kitu cha kubadili ni kutomtesa. Nitampa zungumze. Akatolea mwanzoni baada ya simu yake kuita, alikuwa ni Peniela. Jenerali Gasana akatabasamu alafu akaipokea. Hello. Akasema Rais Gasana, Mheshimiwa Rais, nimekupigia kukujulisha kwamba si muda mrefu kuanzia sasa hivi nitaanza safari ya kuja Kigali. Akasema Peniela, asante sana na kushukuru Peniela kwa kuweza kuamua kuja Rwanda. Akasema Rais Gasana, na Peniela akakata simu. Nitakachofanya, Peniela atakwenda kuzungumza na Matayo. Najua kwamba akimwona Peniela atashtuka sana. Mara tu Peniela atakapokuwa ameondoka, nitamtisha Matayo kwamba ninakwenda kumua Peniela. Naamini Matayo akisikia swala la kumua Peniela hatakubali kabisa na ataamua kufunguka. Naweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani nikaweza kufahamu na kilipo kitabu na papo hapo nikapata nafasi ya kuweza kujivinjari na malaika huyo. Kumwacha kaondoka Kigali hivi hivi ni kosa kubwa sana. Aliwaza Jenerali Gasana, akampigia simu Lauren, kiongozi wa kikundi cha misheni zake za siri. Lauren, kuna jambo nataka lifanyike kwa haraka sana, akasema Rais Gasana. Na kusikiza Mheshimiwa Rais, alisema Lauren. Nataka Matayo Murumbi aogeshwe na avalishwe mavazi safi kabisa, alafu awe katika chumba kingine kizuri, ila pingu zisitoke katika mikono na miguu yake. Umenielewa Lauren? Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Nataka ukalisimamia zoezi hilo we mwenyewe. Baada ya zoezi kukamilika, unijulishe, halafu nitakupa maelekezo mengine cha kufanya. Alisema Jenerali Gasana na ukata simu. Akaishika tena picha ya Peniela akaitazama, alafu akarudisha tena katika faili. Dar es Salaam, Tanzania. Mshale wa saa ulionyesha ni saa 1 kasoro dakika 12 jioni.
Muda ambao akina Gosugosu walitakiwa kuweza kukutana na mkuu wa jeshi la polisi kama walivyokuwa wamekubaliana siku iliyokuwa imetangulia. Gosugosu akiwa na Rosalie wakaegesha gari lao karibu na lango kuu la kuingilia hospitali wakiwa wanamsubiri Dr. Jonathan awape taarifa pale ambapo mkuu wa jeshi la polisi atakapowasili. Ndani ya gari kulikuwa kuna ukimya mkubwa, hawakuzungumza chochote kile. Macho ya Gosugosu alielekeza katika geti la kuingilia hospitali kama ataliona gari la mkuu wa majeshi la polisi. Ilifika saa 1:10 lakini bado mkuu wa jeshi la polisi hakuwa amefika. Gosugosu, una hakika kwamba atafika? Akauliza Rosalie. Atafika, akasema Gosugosu kwa kifupi akiwa anaelekeza macho yake katika geti. Hakuonekanika kuhitaji mazungumzo yote na Rosalie. Gosugosu, inawezekana hapa si mahala pake, lakini ni wazi kabisa inaonekana kwamba hujaridhika kuwa na mimi katika operesheni hii, alisema Rosalie. Gosugosu akageuza shingo yake na kumtazama Rosalie. Ni kweli sina amani kabisa kuwa nawe katika hii mission. Unafahamu kwa nini? Akauliza Gosugosu akimtazama Rosalie kwa macho makali sana. Nafahamu na nimekwisha omba msamaha, sitarudia tena kufanya kitu kama kile, naomba uniamini, alisema Rosalie. Gosugosu akatazama getini alafu akamgeukia Rosalie. Rosalie, sitaki kuwa mnafiki. Ni kweli umeomba msamaha lakini haitakuwa rahisi kwa mimi kuweza kukusamehe, unanielewa? Akauliza Gosugosu. Nakuelewa Gosugosu. Nikiza nifanye kitu gani basi ili unisamehe? Niambie tafadhali chochote kile nitakifanya mimi, alisema Rosalie. Kama sio Ruby kugundua kile ambacho ulichokwenda kukifanya, hivi sasa mimi na wenzangu wote tungelikuwa tumeshabadilisha majina na kuitwa marehemu. Kitu chake kinaniumiza sana. Kwa sitaki kufanya chochote kile kwa ajili ya kuo. Alinyamaza Gosugosu baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni Dr. Jonathan. Alipokea haraka haraka. Dr. Jonathan, alisema Gosugosu. Gosugosu, tayari JP amekushafika, alisema Dr. Jonathan. Amepita wapi? Nimeelekeza macho getini sijaona gari yake. Ametumia gari nyingine. Sawa, tunakuja, alisema Gosugosu. Tayari JP amefika, tunakwenda ndani kuonana naye, alisema Gosugosu. Akawasha gari wakavuka getini wakaingia ndani. Nataka kichwa chako kigeuke kama kinyonga ili tubaini kama kuna hatari yoyote ile, alisema Gosugosu, alafu akawa ameshuka garini. Waliangaza angaza kama kuna hatari yoyote ile, kisha wakaanza kupiga hatua kuelekea ndani ya hospitali katika ofisi ya Dr. Jonathan. Walitembea kwa umakini mkubwa hadi wakawa wamefika katika ofisi ya Dr. Jonathan. Bila kubisha hodi, Gosugosu akafungua mlango wakaingia ndani. Waliokuta Dr. Jonathan akiwa na mkuu wa jeshi la polisi. Shikamoo mzee, alisema Gosugosu. Marhaba Gosugosu, mnaendeleaje? Aliuliza JP. Mzee, naomba tusipoteze muda, twende moja kwa moja katika swala la msingi. Kila kitu kuhusu misheni ya usiku huu tayari kimeshakamilika, alisema Gosugosu. Akaingiza mkono mfukoni akatoa bahasha yenye picha kadhaa hivi akampatia IGP, akazitazama kwa makini. Ni picha nzuri, mtu yote akitazama hapa atakayeziona picha hizi atajua kabisa kwamba zimepigwa kwa kificho bila hata wahusika kujua, alisema IGP. Kinachofuata kwa sasa hivi ni kuwasiliana na Robert Smith, mkuu wa operesheni za CIA hapa nchini. Mpigie simu Robert Smith, mjulishe kwamba umepata taarifa za muhimu sana kuhusiana na Mathayo na kundi lake. Mtake muonane, usikubali kuzungumza naye simuni. Ukiona naye mueleze kwamba uliunda timu ya siri ya kuweza kufuatilia na usiku amepata taarifa. Ninaamini kwamba Smith atakapopata taarifa hiyo ataifikisha haraka sana kwa ile timu ya makachero wa CIA. Mpe msisitizo kwamba wanatakiwa waende kuvamia nyumba hiyo usiku wa leo. Kile kitu tumeshakiandaa na tutakapofika mahali hapo tutawamaliza wote, alafu tutawafuata wengine waliobaki katika makazi yao. Wale makachero ni wageni, hawalifahamu vyema jiji la Dar es Salaam. Tumejipanga vizuri kabisa kwa hilo. Tunaye kijana wetu ambaye atapeleka mahali hapo, alisema Gosugosu, na bila kupoteza muda IGP akachukua simu akampigia Robert Smith. IGP, alisema Robert baada ya kupokea simu. Robert, nahitaji kuonana nawe haraka sana na taarifa za muhimu sana. Asante sana IGP. Hauwezi kunipa taarifa hiyo simuni? Akauliza Robert. Hapana Robert. Nahitaji kuonana na wewe, ni taarifa muhimu mno, alisema IGP. Sawa. Naomba ufike hapa katika ubalozi wa Marekani utanikuta, alisema Robert Smith, na IGP akakata simu. Amenitaka nimfuate katika ubalozi wao. Mnadhani kwamba baada ya kuwaua watu wao nitabaki salama? Hawataweza kuhisi kwamba ni mimi ninahusika katika mpango wa kuweza kuwaua watu wao? Aliuliza IGP. Usihofu mzee, sisi tupo tutahakikisha kwamba unakuwa salama, akasema Gosugosu. Vyovyote itakavyokuwa, lakini lazima tufanye kila linalowezekana kwa ajili ya nchi yetu. Mimi nakwenda kuonana na hawa jamaa na kuwashawishi watume watu wao katika nyumba hiyo, alisema IGP na kusimama kawaga akina Gosugosu akatoka. Jonathan, tuna mission ngumu sana usiku wa leo, yawezekana mmoja wetu anaweza kajeruhiwa, hivyo tunahitaji uendelee kuwepo na sisi, alisema Gosugosu. Ninafahamu umuhimu wa mission ya usiku, hivyo nitakuwa niko na ninyi, alijibu Dr. Jonathan.
Karibu sana Mheshimiwa IGP, alisema Robert Smith baada ya mkuu wa jeshi la polisi kufika katika ubalozi wa Marekani na kukaribishwa katika ofisi ya Robert. Asante sana Robert, nimeweza kuja kuonana na wewe usiku baada ya kupata taarifa za muhimu sana. Kabla sema chochote kile, vijana wako wamefikia wapi katika kuwasaka kina Matayo Mulumbi? Mpaka jioni bado walikuwa wakiendelea na mikakati yao ya namna ya kuweza kuanza kuwasaka hawa jamaa, alijibu Robert. Robert, usiku huu nimepokea taarifa kutoka kwa vijana wangu niliokuwa nimewapa kazi ya kuwasaka kina Matayo Mulumbi na kundi lake. Naamini Matayo na kundi lake wana watu wao ndani ya jeshi la polisi, na ndio maana juhudi za kuweza kuwapata zimegonga mwamba. Hiyo ni sababu niliamua kuweza kuunda timu ya vijana wangu wachache sana kwa ajili ya kuweza kuendesha zoezi la siri la kuwasaka kina Matayo. Jioni hii nimepokea taarifa kutoka kwao. Wamegundua maficho ya kina Matayo Mulumbi, alisema IGP, na ukimya ukatawala mle ofisini. Mheshimiwa IGP, una uhakika na taarifa za vijana wako? Akauliza Robert. Nina uhakika nayo, akasema IGP na kuchukua bahasha ile yenye picha akampatia Robert. Alifungua akatoa picha. Mshtuko mkubwa ulionekana usoni pake. Huyu si ni Amanda huyu, alisema Robert akiendelea kuzitazama picha zile. Alipomaliza akamtazama IGP. IGP, nakiri taarifa hii imenishtua sana. Huyu mwanamke anayeonekana pichani akiwa ameshikiliwa na watu waliofunika sura zao ni Amanda ambaye tunaendelea kumsaka. Umekwisha hatua zote zile baada ya kuipata taarifa? Akauliza Robert. Sijachukua hatua zote zile bado, sijataka kuweza kushirikisha jeshi la polisi kwa kuhofia kuvuja kwa taarifa hizo. Nimeona zile taarifa hizi kwanza kwenu ili zifanyiwe kazi bila kulihusisha jeshi la polisi. Nataka mtumie kile kikosi chenu kuweza kuvamia malapo walikojificha hao watu na muwatie mikononi mwenu, alisema IGP. Robert akavuta pumzi ndefu. IGP, tafadhali naomba unielekeze walipo hao watu, alisema Robert. IGP hakupoteza muda akampa maelekezo Robert ya mahali walikojificha kina Matayo. IGP, nashukuru sana kwa kunielekeza taarifa hii ya muhimu sana. Ninakuomba kama hutajali tuongozane kuelekea mahali waliko wale vijana wetu ili kwa pamoja tuweze kuwapa taarifa hii. Nakuomba sana IGP, taarifa hii inapaswa kufanyiwa kazi usiku wa leo, akasema Robert Smith. Ndio maana nimekuja mara moja baada ya kuipata ili ifanyiwe kazi usiku huu, alisema IGP. Hawakupoteza muda wakatoka kuelekea katika hoteli wanakoishi wale makachero wa CIA kutoka Marekani. Magari mawili yaliingia katika nyumba waliko makachero wa CIA. Robert Smith na IGP walishuka katika magari yao, wakapokana na Robert Norris, kiongozi wa makachero wa CIA, wakaelekea ndani. Makachero walikuwa wamejipumzisha wakisubiri kupewa maelekezo muda wote na viongozi wao. Robert, umetulazimu kuja hapa usiku baada ya kupata taarifa za muhimu sana kuhusiana na wale watu ambao wanaotafutwa, alisema Robert Smith. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania amepokea taarifa usiku huu kutoka kwa vijana wake wanaofanya uchunguzi wa siri kuwatafuta kina Matayo Mulumbi pamoja na wenzake. Siku ya leo amefanikiwa kuweza kupata taarifa muhimu mno, alisema Smith na kuzitoa zile picha akampa Robert Norris ambaye alipoziona alishtushwa sana baada ya kuziona picha zile. Mpaka hapa ikazi malizika. Tunachokihitaji ni msaada tu wa kutufikisha mahala hapo walipo hawa jamaa, alisema Robert. Msiofu, mmoja kati ya vijana wangu ninaoamini atawapeleka mahala hapo, akasema IGP. Asante sana IGP. Robert, mmejiandaje? Mko tayari? Akauliza Robert Smith. Watu wangu wote wako katika utayari wa muda wote ule kazi inapokuwa inajitokeza. Vizuri, waandae kwa ajili ya kuweza kuvamia mahala hapo usiku huu wa leo, alisema Smith. Kigali, Rwanda. Ndege ya Peniela iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Kigali. Jenerali Theoneste Gasana tayari alikuwa amekwisha tuma watu kwa ajili ya kuweza kumpokea Peniela na kumpeleka katika hoteli aliyokuwa amemwandalia kufika. Agai, tumefika Kigali. Misheni yetu kubwa hapa ni kumuokoa Matayo Mulumbi. Kwa namna yote ile hatupaswi kurejea nyumbani bila kuwa na Matayo Mulumbi. Nadhani umenielewa Agai, alisema Peniela wakati wakiwa wanajiandaa kushuka ndegeni. Nimekuelewa Peniela, usihofu, alijibu Agai. Walishuka ndegeni wakakamilisha taratibu za uhamiaji, hawakuwa na tatizo lolote lile. Mara tu walipokuwa wamekamilisha utaratibu hizo, jamaa mmoja akawafuata akajitambulisha kwamba anaitwa Anastase Lugambage. Alijitambulisha kuwa amepewa maelekezo na Rais Gasana ya kwenda kuwapokea. Peniela na Gai walimfuata yule jamaa na kupita sehemu ya watu mashuhuri, wakaelekea katika magari matatu yaliyokuwa yameegeshwa sehemu ya maegesho ya watu mashuhuri. Magari yote matatu yalikuwa na rangi nyeusi. Milango ya gari la kati ikafunguliwa. Peniela na Gai wakawa wameingia na kuondoka uwanjani pale. Tunaelekea wapi? Aliuliza Peniela akitumia lugha ya Kifaransa. Tunaelekea Kigali Serena Hotel, alisema Anastase.
Hapana, nataka mtupeleke Ubumwe Grand Hotel, akaeleza Peniela. Mama, tumepewa maelekezo tukupeleke Kigali Serena Hotel na si kwingineko. Tunafuata maelekezo ya rais, alisema Anastase. Mimi ndiye mwenye kuamua sehemu ya kuweza kufikia, hakuna mwingine wa kuweza kunipangia. Naomba tafadhali unipeleke Ubumwe Grand. Kama itakuwa ni vigumu kwenu, simamisheni gari tushuke, akasema Peniela. Sawa mama, tunakupeleka huko unakotaka tukupeleke, akajibu Anastase na kutoa maelekezo kwa madereva wa magari yale kuelekea Ubumwe Grand Hotel kama alivyotaka Peniela. Walifika katika hoteli hiyo ambako tayari walikuwa wamekwisha weka oda ya vyumba walivyokuwa walipokewa na wahudumu wenye bashasha kweli kweli, wakawapeleka moja kwa moja katika vyumba vyao. Baada ya kukagua chumba chake na kuhakikisha kwamba kiko salama, Peniela alitumia simu yake ya satellite kuweza kumpigia Ruby kumfahamisha kuwa tayari walikuwa wameshafika Kigali na walikuwa wanajiandaa kuanza misheni yao. Alipowasiliana na Ruby akatoka ili akazungumze na Gai. Alishangaa kukuta nje ya chumba chake kuna watu wawili wamesimama. Aliwasalimu na kuwauliza sababu ya kusimama nje ya chumba chake. Wale jamaa walijieleza kwamba wamepewa maelekezo maalum na Rais Gasana ya kuhakikisha kwamba wanalinda chumba chake. Peniela alitabasamu akaingia chumbani kwake akatoka na bunda la noti za dola za Kimarekani akamkabidhi mmoja wao. Asante sana ndugu zangu, lakini sihitaji ulinzi. Tayari ninaye mlinzi wangu binafsi, nitazungumza na Rais Gasana na kumweleza jambo hili. Alisema Peniela, na wale jamaa wakamwaga wakaondoka zao. Peniela akaingia katika chumba cha Gai. Unakionaje chumba chako? Umeipenda hoteli? Akauliza Peniela. Hoteli ni nzuri sana, nimeipenda ise, akajibu Agai. Agai, tumefika na tuna muda wa kupumzika. Nitawasiliana na Jenerali Gasana na kumtaka tuonane usiku wa leo, akasema Peniela. Kisha wakatoka katika kile chumba cha Agai wakaingia katika chumba chake. Akainua mkono wa simu iliyokuwa chumbani mle akampigia Jenerali Gasana kupitia namba alizompa. Hello, alisema sauti ya kiume upande wa pili wa simu ambayo Peniela aliitambua kwamba ni ya Gasana. Mheshimiwa Rais, unazungumza na Peniela hapa, akasema Peniela. Peniela, karibu sana Rwanda. Nimeelekezwa na vijana wangu kwamba umekataa kufikia katika hoteli ya kuandalia, alisema Jenerali Gasana. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tayari nilikuwa nishapanga kufikia katika hoteli hapa tangu nikiwa niko Tanzania. Usijali Peniela, kokote kule utakapokuwa ndani ya Rwanda, jihesabu kwamba uko salama, kwani nimeweka walinzi wa kuhakikisha kwamba unakuwa uko salama muda wote. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunijali kiasi hicho, lakini mimi sihitaji ulinzi. Ninapenda niwe huru. Hata hivyo nimekuja na mlinzi wangu mmoja ambaye namwamini sana. Nimewaondoa wale walinzi wawili waliokuwa wamewatuma nilinde hapo hotelini. Naomba unielewe Mheshimiwa Rais, akasema Peniela. Peniela, kama unataka hutaki ulinzi, hakuna neno. Alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nina usiku mmoja tu wa kuwepo hapa Kigali. Nataka nimalize kila kitu usiku wa leo ili kesho niweze kuondoka kurejea Paris, Ufaransa. Tunaweza kuonana usiku? Akauliza Peniela. Ndio Peniela, nahitaji sana kuonana na wewe usiku wa leo. Ninawatuma watu wangu watakuja kuchukua hapo hapo hotelini. Asante sana Mheshimiwa Rais, akasema Peniela. Sawa Peniela, tutaonana basi muda mfupi ujao, akasema Jenerali Gasana na kukata simu. Gasana anatuma watu wanakuja kutuchukua. Agai, mpango wetu ni kama tulivyopanga. Hivyo basi ninakuomba chochote kile utakachokiona kibaki hapa pa Kigali. Nadhani umenielewa, alisema Peniela. Nimekuelewa Peniela. Vipi kuhusu Judith Twagiramungu? Akauliza Agai. Huyu Judith tutamsaka kesho. Kwa usiku tukutane kwanza Jenerali Gasana. Kupitia kwake ndipo tunaweza kujua mahala alipo Judith, kwani na uhakika mkubwa kwamba wanawasiliana. Nenda kajiandae tafadhali, alisema Peniela, na Agai akawa ametoka akarejea chumbani kwake kujiandaa. Nataka kumpagawisha Gasana. Nataka nimloge ili hata nitakapomwambia kwamba amwachie Matayo Burumbi afanye hivyo, japo sina hakika kama hilo litawezekana. Najua namna ya kuweza kuwateka akili wanaume. Hapa ataingia mwenyewe kama panya anavyokwenda katika mtego, aliwaza Peniela akiwa bafuni akioga akijiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na Rais Gasana. Dar es Salaam, Tanzania. Magari manne likiwemo la mkuu wa jeshi la polisi yaliwasili Usangi Bar. Ni moja kati ya baa iliyokuwa imetulia sana. IGP akashuka garini na kuingia ndani ya baa ile kama alivyokuwa amekubaliana, aliyowakuta akina Gosugosu akiwa anamsubiri katika kaunta ya juu kama alivyokuwa ameelekeza. Tupe habari mzee, alisema Gosugosu. Kila kitu kinakwenda vizuri, akasema IGP na kuwaeleza kila kitu kilivyokwenda. Asante sana mzee. Sasa mchukue huyu kijana ndiye atakaye kupeleka huko. Sisi tutaingia katika gari jingine na kuelekea pia maeneo hayo hayo. Tutaegesha gari karibu kabisa na nyumba hiyo. Tumefunga kamera mle ndani na tunaweza kuona kila kinachoendelea hata kama ni gizani.
Tutaanza kwanza kuwamaliza wale watakao kuwa huko nje, alafu tutawalipua wale watakao wameingia ndani, akasema Gosugosu. IGP alimchukua jamaa akaenda kumkabidhi kwa Robert Norris, kiongozi wa makachelo wale, ili awaongoze kuwapeleka katika nyumba ya Happy. Alisisitiza kwamba atakapowafikisha yeye arudi na atamkuta pale pale baa akipata kinywaji. Yule jamaa aliingia katika gari la IGP na kuondoka kuelekea katika nyumba ya Happy. IGP alirejea ndani walikokuwa akina Gosugosu, na walipohakikisha kwamba jamaa ameondoka, wakatoka na kuingia katika gari la akina Gosugosu, nao pia wakaondoka kuelekea katika nyumba ya Happy. Ruby, tunaelekea nyumbani kwa Happy. Kuna chochote kipya? Gosugosu akamuuliza Ruby ambaye alibaki katika kambi yao. Nimeona kuna mtu mmoja ameingia ndani ya nyumba ile, nadhani yule ambaye Happy alisema kwamba uwaga analala pale kulinda nyumba. Amejilaza chumbani na hajui chochote kile, alisema Ruby. Imekuwa ni bahati mbaya sana kwake, kwani hakuna namna ya kuweza kumuokoa na maangamizi ya usiku wa leo, alisema Gosugosu. Abigaili akiwa nyumbani kwake amezama katika tafakuri nzito. Mara simu yake iliita, alikuwa ni Robert Smith. Robert, akasema Abigaili. Abigaili, uko wapi? Akauliza Robert. Niko nyumbani, kuna tatizo lolote? Akauliza Abigaili. Hakuna tatizo, ila kuna taarifa njema sana, alisema Robert. Ni taarifa ipi hiyo? Akauliza Abigaili. Hatimaye maficho ya kina Mathayo Murumbi yameweza kufahamika, alisema Robert kwa sauti iliyojaa furaha sana. Unasema? Aliuliza kwa mshangao sana Abigaili. Maficho ya kina Mathayo Murumbi yamefahamika. Wamefahamikaje? Wako wapi? Wamekwisha kamatwa? Akauliza Abigaili. Robert alimueleza Abigaili kila kitu kuhusu kufahamika kwa maficho ya kina Mathayo. Hii taarifa imenishtua mno. Sikutegemea kabisa eti hawa watu wamekuwa wakituumiza mno vichwa vyetu. Mmechukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba mnawatia mikononi mwetu? Akauliza Abigaili. Hivi tunavyozungumza tayari makachero wetu wako njiani wakiwa wanaelekea huko mahali walikojificha. Hadi kufikia saa 6 usiku wa leo tayari tutakuwa tumeshawapata wote, alisema Robert. Kazi nzuri sana Robert. Endelea kunipa taarifa za kila kinachoendelea huko, alisema Abigaili. Nitakujulisha hata usihofu, alisema Robert na kukata simu. Nimeshtushwa mno taarifa hii aise. Sikutegemea kabisa kama hawa jamaa wanaweza kupatikana kwa urahisi namna hii. Na hasira na Mathayo Murumbi, yani safari hii nitaomba nipewe hata dakika 5 tu nimalize hasira zangu nilizo juu yake, aliwaza Abigail. Rais anapaswa kuipata taarifa hii, muhimu sana. Aliwaza na kuchukua simu akampigia Jenerali Nyamange. Abigail, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, habari za usiku. Habari njema kabisa, unaendeleaje Abigail? Naendelea vyema kabisa, kuna mrejesho wote ule kutoka Rwanda? Akauliza Abigail. Mpaka sasa hivi ni kimya kabisa. Inaonyesha Gasana hataki kurejesha mashambulizi. Ninahisi kwamba amekwisha gundua kwamba tunasubiri tu arejeshe mashambulizi ili tumkate pumzi. Tumempa muda wa saa 24 zijazo, kama hata kama mashambulizi basi tutachukua hatua nyingine. Hata kama atachagua kukaa kimya lazima tutamuondoa tu. Asifikiri kukaa kimya ni suluhisho, kwa sababu nitapeleka majeshi hivyo hivyo kwenda kumuondoa. Sawa Jenerali Nyamange, fanya kila uwezalo kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Kuna taarifa yoyote ile mmepata kutoka kwa IGP? Akauliza Abigail. Hapana, sijapata taarifa yoyote ile. Kuna nini? Alijibu Jenerali Nyamange na kuuliza swali. Maficho ya kina Mathayo yamegunduliwa. Yamegunduliwa? Akauliza Jenerali Nyamange, naye akaonekana kushtuka. Ndio, alijibu Abigail. Hau, wamegunduaje? Nani kagundua? Akauliza Jenerali Nyamange. Abigail akampa taarifa iliyokuwa imepana Robert Smith. Nimefurahi sana kwa taarifa hii. Hawa watu walikuwa wanatuumiza mno vichwa. Ilikuwa ni wazo zuri kabisa kuwaleta wale makachelo kutoka nje kuja kuwasaka. Baada ya kuwaondoa hawa watu sasa tutakuwa ndio na amani. Mambo yetu yote yatakwenda vizuri, alisema Jenerali Nyamange. Mheshimiwa Rais, kuna chochote kile ambacho umekipata kuhusiana na kitabu kile kilichopotea? Abigail akauliza. Hapana, bado uchunguzi unaendelea. Nikipata chochote basi nitakujuza mara moja, alisema Jenerali Nyamange akaagana na Abigail. Gari la IGP lilisimama baada ya kufika katika barabara iliyokuwa inaelekea katika nyumba ya ghorofa ambayo haikuwa imewaka taa za nje. Akina Gosugosu walipokuja mchana kufanya maandalizi waliziharibu taa zote za nje ili eneo lile lisiwe na mwanga. Ghorofa ya juu kulikuwa kuna waka taa kuashiria kuna mtu alikuwa yuko ndani. Nyumba yenyewe ni ile pale, alisema yule jamaa aliyekuwa anaelekeza wale makachelo. Hakuna kamera zote za ulinzi? Hakuna kamera. Una uhakika? Ndio, na uhakika. Hakuna kamera zote za ulinzi mara hapa, alisema yule jamaa. Asante, unaweza ukaondoka tu, sisi tutajipanga tu jinsi ya kuingia ndani, akasema Robert. Yule jamaa aliingia garini na kuondoka. Mara tu alipokuwa ameondoka, aliwapigia simu akina Gosugosu akawajulisha kwamba wakamwelekeza mahala walipo, akawafuata. Makachero alianza kujipanga na kuchukua nafasi. Wanne walizunguka nyumba ile na wengine wakawa wameingia ndani.
Kulikuwa na gari moja aina ya Noah ilikuwa limeegeshwa mbele ya ile nyumba. Hili ni ambalo analitumia yule jamaa aliyekuwa analala katika nyumba ile ya Happy. Kila kilichofanyika kina Magosu.
Hiyo sehemu ya 46 ina dakika ngapi?
Kila kilichofanyika kina Gosugosu alikuwa akikifuatilia kupitia kamera walizokuwa wamezifunga katika nyumba ile. Katika mlango wa kuingilia ndani kulibaki mtu mmoja akilinda na wengine wote wakaingia ndani. Jumla nje wakabaki watu watano. Bila kupoteza muda, Gosugosu alitoa maelekezo kwa vijana waliokuwa wamejificha juu ya minazi ambayo ilikuwa imezunguka nyumba ile, wakiwa na bunduki kubwa za udunguaji huku wakiwa na vifaa vya kuwasaidia kuona gizani. Akawataka wafanye usafi haraka sana. Wale makachero wa CIA waliokuwa kwa upande wa nje walianza kuanguka mmoja baada ya mwingine na hakuna aliyeweza kuinuka tena. Kila aliyeanguka alilala usingizi wa milele. Ni kitendo cha muda mfupi tu wale jamaa wote waliokuwa wako nje walikuwa wameuawa. Good job. Asashukeni na muondoke mara hapo, kwani maangamizi yatafanyika muda sio mrefu, alisema Gosugosu. Baada ya dakika mbili alijulishwa kwamba tayari jamaa wote watatu waliokuwa wamejificha juu ya minazi walikuwa wameshuka na wameelekea mahali ambako walikuwa gari lao. Gosugosu hakupoteza muda akawasha kifaa fulani mithili ya simu kubwa, akabonyeza namba kadhaa alafu akabonyeza kitufe chekundu. Baada ya sekunde 20 kikasikika kishindo kikubwa cha mlipuko wa kwanza. Baada ya sekunde 5 kikasikika kishindo kingine cha pili na moto mkubwa ukaanza kuwaka. Baada ya sekunde 5 tena ukatokea mlipuko wa tatu. Safari hii yalilipuka mabomu 4 mfululizo. Eneo lote la kuzunguka nyumba ile ya Happy likatikisika. Moto mkubwa ukawaka. Hizi ni salamu kwa mbeberu. Sasa tunaelekea katika kambi yao kuwamaliza wote waliobakia. IGP unapofahamu hapo. Tuongoze tafadhali, alisema Gosugosu akawasha gari na kuondoka kuelekea katika kambi ya makachero wa CIA. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania akiwa njiani kuelekea hospitali kuu ya Mtodola kujua maendeleo ya mwanae baada ya kuachana na kina Gosugosu, alipigiwa simu kujulishwa kuhusiana na mlipuko wa mabomu yaliyokuwa yametokea katika nyumba moja jijini Dar es Salaam usiku ule. Itanibidi niende kwanza nyumbani nikachukue gari langu la kazi alafu nielekee mara moja eneo la tukio na kutokea pale niwajulisha kina Thimisi kwamba nyumba ile walikoenda makachero wao imelipuliwa na mabomu. Nikienda na gari ambalo natumia sasa hivi itapendeza. Lazima nifike mahali hapo kiofisi, aliwaza IGP, kisha akabadili mwelekeo akaelekea nyumbani kwake. Vikosi vya polisi na vile vya zimamoto vilifika kwa haraka sana eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa za kutokea kwa milipuko ile ya mabomu. Utepe wa njano ulizungushwa ili kuzuia watu kuingia eneo lile la hatari. Mkuu wa jeshi la polisi alifika eneo lile akapewa taarifa fupi ya kile kilichokuwa kinaendelea. Tayari moto ulikuwa umekwisha zimwa na wataalamu wa mabomu kutoka jeshi la polisi walikuwa wanatafuta iwapo kuna bomu jingine ambalo alikuwa halijalipuka ili walitegue mapema kuepusha madhara zaidi. Wakati zoezi la utafutaji wa mabomu mengine likiendelea, miili ya wale waliopoteza maisha katika mlipuko ule ilikuwa inatolewa na kupangwa kabla ya kupelekwa hospitali kuhifadhiwa. IGP alijitenga pembeni na kumpigia simu Robert Smith. IGP, alisema Robert Smith baada ya kupokea simu. Smith, kuna tatizo limetokea. Nimepigiwa simu usiku huu nikajulishwa kwamba kuna milipuko ya mabomu imetokea katika nyumba fulani hivi hapa jijini na imelazimu kufika mahali hapo. Kumbe ni ile nyumba ambayo nilielezwa na vijana kwamba walikuwa wamejificha Mateo Mulumbi pamoja na wenzake, akasema IGP. Nini? Kumetokea milipuko ya mabomu? Vijana wangu wako salama kweli? Akauliza Smith. Kwa hali ilivyo hapa mahali hapa, sina hakika kama atakuwa kuna mtu aliyebaki kwa hai, alisema IGP, na ukimya mfupi ukapita. Smith, nitakujulisha kile kinachoendelea hapa. Kwa sasa hivi bado jeshi la polisi wanaendelea na juhudi za kuweza kutafuta kama kuna mtu yeyote yule ambaye yuko hai katika tukio hili, alisema IGP na kukata simu, alafu akampigia Jenerali Nyamange akamjulisha kuhusiana na tukio lile. IGP, kuna uwezekano kina Mateo waliamua kujilipua baada ya kuona kwamba wamevamiwa na hawa hawezi kabisa kutoka salama, akauliza Jenerali Nyamange Mkulu. Sina hakika Mheshimiwa Rais, yani baada ya zoezi la utafutaji wa miili kukamilika ndipo tutakapokuwa na hakika kama akina Mathayo nao pia ni miongoni mwa waliopoteza maisha. IGP, tafadhali usiondoke eneo hilo hadi pale utakapojiridhisha kwamba hawa vilusi watu nao pia ni miongoni mwa waliopoteza maisha.
Sijali kuhusu kuwapoteza wale makachelo, ninachohitaji mimi ni kusikia tu kwamba akina Matayo Murumbi wameuawa katika mlipuko huo, akasema Jenerali Nyamange. Nitakujulisha kila kitu Mheshimiwa Rais, akasema IGP na kukata simu. Kigali, Rwanda. Geti la jumba moja la kifahari lilifunguliwa, gari walilopanda Peniela pamoja na Gai likaingia. Hapa ni wapi? Peniela kamuuliza mtu ambaye alikuwa amekaa mbele pembeni ya dereva ambaye Rais Gasana alikuwa amemtuma kwenda kuwachukua katika hoteli alikuwa amefikia. Hapa ndipo tumeelekezwa na rais tuweze kuwaleta. Atakutana nanyi hapa. Alijibu yule jamaa kwa adabu kubwa sana. Lango kubwa likawa limefunguliwa na gari lile likawa limeingia moja kwa moja hadi katika nyumba ya kuhifadhi magari. Akina Peniela walishuka alafu wakaongozwa na yule jamaa aliyekuwa ametumwa na rais kuelekea sehemu ya juu kulikokuwa ni sehemu na sebule nzuri sana. Kwa ujumla lilikuwa ni jumba zuri mno. Sebule kubwa waliokuwa wamekaribishwa akina Peniela ilikuwa na rangi nyeupe na hata samani zake pia zilikuwa ni nyeupe. Walihudumiwa vinywaji wakati wakiwa wanamsubiri Jenerali Gasana afike. Baada ya dakika 15 tangu wafike katika nyumba ile, mara mlango wa sebuleni ukafunguliwa. Wakaingia jamaa watano walikuwa wamevalia nadhifu suti nzuri kabisa wakachukua nafasi. Baada ya muda mfupi wakaingia watu watatu na nyuma yao alikuwepo Jenerali Gasana. Peniela alihisi moyo wake ukibadilika mapigo baada ya kumwona Jenerali Gasana. Ni huyu anayejua mahali alipo Matayo Murumbi, aliwaza alafu akatabasamu. Kwa upande wake Jenerali Nyamange naye pia alipatwa na mshtuko mkubwa baada ya kumtia machoni Peniela. Ile picha ilinidanganya. Uzuri wa Peniela ni mara 10 zaidi ya kwenye ile picha ise. Ai! Aliwaza Gasana mara tu alipomwona Peniela. Karibuni sana wageni wangu, alisema Jenerali Gasana. Akamfuata Peniela akampa mkono. Nimefurahi sana kukuona Peniela, karibu sana Kigali, akasema Jenerali Gasana. Hata mimi pia nimefurahi kukutana nawe Mheshimiwa Rais. Huyu ni mlinzi wangu anaitwa Jean Pierre Ngeze. Peniela akamtambulisha Gai. Ah, karibuni sana Jean Pierre. Nimefurahi sana kukuona pia, alisema Jenerali Gasana. Rais Gasana na wageni wake walizungumza kidogo kuhusiana na safari yao, alafu akawakaribisha katika chakula cha jioni alichoandalia. Baada ya chakula wakarejea katika chumba cha mapumziko. Jean Pierre, naomba radhi, nina mazungumzo muhimu na rais, alisema Peniela, alafu akamgeukia Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, ninaomba Jean Pierre akapumzike katika chumba kingine kwa muda wakati mimi na wewe tukiwa tunazungumza, akasema Peniela. Jenerali Gasana akabonyeza kitufe chini ya meza na baada ya sekunde chache mlango ukafunguliwa, akaingia mmoja kati ya walinzi wake, akamtaka kumchukua Gai na kumpeleka katika chumba kingine cha mapumziko. Yana Peniela akawa ameingia katika mlango wa chumba kinachofuata. Peniela, nashukuru sana kwa kukubali ombi langu. Sikutegemea kama ungeweza kufika kwa haraka namna hii, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, imenilazimu kuweza kuahirisha shughuli zangu zote ili niweze kushughulikia swala hili la Matayo, akasema Peniela. Kwa kuwa umefika, ninaamini kabisa swala hili litamalizika. Nataka kufahamu kuhusu wewe na Matayo. Ilikuwaje hadi mkawa wapenzi? Aliuliza Gasana. Peniela akatabasamu, akainua glasi ya mvinyo akanywa funda moja alafu akasema, nitakueleza kwa kifupi tu. Mimi na Matayo tulikutana baada ya yeye kuniokoa kutoka kifoni. Bila hivi sasa ningelikwisha poteza maisha. Baada ya kuniokoa tukajikuta tunaingia mapenzi na hatimaye tukawa tumefunga ndoa, alisema Peniela. Oh, ni historia nzuri sana. Nini kilitokea mpaka mkatengana? Akauliza Rais Gasana. Kubwa hasa lililonichangia mimi kuachana naye ni pale alipozaa na mwanamke mwingine. Matayo ana tabia za kupenda wanawake sana. Hilo lilinishinda, ikanilazimu kuweza kuachana naye, akasema Peniela. Alikosea sana Matayo. Mwanamke kama wewe hupaswi kabisa kuumizwa hata kidogo. Unapaswa kutunzwa kama malaika, alisema Rais Gasana, na Peniela akatoa tabasamu pana la uongo. Kwa sababu umeshapata mwanaume mwingine au bado uko peke yako? Akauliza Rais Gasana. Kwa sasa hivi bado niko peke yangu. Sihitaji mwanaume, sitaki kuumizwa kama alivyoniumiza Matayo, akasema Peniela. Akainua mguu mmoja akaupandisha juu ya mwingine. Nguo yake fupi ambayo alikuwa ameivaa ilipanda juu mapajani na mapaja yake meupe yakaonekana. Alimtazama Gasana namna alivyokuwa anaweseka. Muone anavyohangaika kama fisi mwenye njaa. Wanaume, aliwaza Peniela. Sio wanaume wote wenye tabia kama hizo maana. Wapo ambao wanaota kuwa na mwanamke kama wewe na wako tayari kabisa kukutunza kama malaika, alisema Gasana na kumfanya Peniela kutoa kicheko. Umenifurahisha sana Mheshimiwa Rais. Huyo malaika anatunzwaje? Akauliza Peniela. Malaika unamtunza kama utunzavyo pete au mkufu wako wa thamani kubwa sana. Siku zote utahakikisha kwamba unakuwa salama. Haukubali kuona ukiwa utu hata na uchembe mkwaruzo. Hivyo ndivyo ambavyo unavyopaswa kutunzwa mwanamke kama wewe, akasema Gasana. Peniela akatabasamu tena alafu akasema, Mheshimiwa Rais, Nadhani kwamba lililotukutanisha hapa ni swala la Matayo, eh? Naweza kuonana naye usiku wa leo? Akauliza Peniela. Matayo utaonana naye tu, lakini sio leo. Kwa usiku wa leo tuutumie tuweza kuzungumza mambo mengine tu yenye manufaa makubwa sana kwetu, hasa mimi na wewe. Akasema Gasana. Mheshimiwa Rais, ni mambo gani ambayo ukiacha ila Matayo? Peniela akauliza. Ni mengi na mazuri sana. Kubwa ni kwamba Peniela, ninahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Huyu mwanamke uliyeingia ndani ya moyo wangu kama mshale mara tu nilipokuwa nimeitia machoni sura yako. Alisema Gasana, na kabla hajamaliza Peniela akatoa kicheko kidogo. Gasana akatabasamu. Utanisamehe Peniela, mimi ni mwanajeshi na sinaga maneno matamu ya kuweza kukueleza ili unielewe, hivyo lugha yangu ni moja kwa moja tu bila hata mzunguko. Inahitaji mimi na wewe tuwe na mahusiano. Naomba tuwe wapenzi. Akasema Jenerali Gasana. Zikapita sekunde kadhaa za ukimya, alafu Peniela akasema, Mheshimiwa Rais, umenishughulisha sana kwa hili jambo. Sikuwa nimelitegemea kabisa. Nilijua kwamba ninachokuja kujadili na wewe hapa ni swala la Matayo, lakini kumbe kuna jambo jingine limejitokeza. Itaniwia ngumu sana kuweza kukupa jibu kwa sasa hivi kwa sababu ni mara ya kwanza tumeonana mimi na wewe. Sikufahamu vyema na wewe pia hunifahamu mimi vyema. Gasana hakutaka Peniela aendelee. Alimkatisha. Peniela, kuna kitu ambacho kinaitwa upendo wa mwanzo. Nimekuwa nikisoma sehemu mbalimbali kuhusu kumpenda mtu mara tu unapomtia machoni, lakini sikuwahi kabisa kuamini kitu kama hicho. Hadi na mimi nilivyolikuta. Peniela, hiki ni kitu cha kweli kabisa. Nakutamkia kwa dhati ya moyo wangu kwamba nakupenda na naomba mimi na wewe tuwe na mahusiano. Hata kama si rasmi, lakini ninataka tu niwe na mahusiano na wewe. Akasema Rais Gasana. Peniela akamtazama alafu akasema, Mheshimiwa Rais, utanisema kwa kusema haya, lakini wewe ni mtu mwenye familia yako, hupaswi kabisa kuwa na tamaa ya kuwa na wanawake wengine nje ya ndoa yako. Wewe ni alisema Peniela, lakini kabla hajamaliza Gasana akamkatisha. Peniela, ndoa hainifungi nisitamani nje. Mbona Mfalme Suleiman alikuwa na wake 700? Tuweke hayo kando, masuala ya familia yangu, na tuzungumzie mimi na wewe. Na kuahidi Peniela kwamba sitakufanya ujute kuwa na mimi, nitakutunza kama mboni ya jicho langu. Akasema Jenerali Gasana. Peniela akatabasamu. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa kinyume na wewe kidogo. Mimi sio muumini wa hicho unachokisema upendo wa mwanzo. Siamini katika kukutana tu na mtu usiyemfahamu ukatokea kumpenda muda huo huo. Kinachozungumzwa hapo ni tamaa na si mapenzi. Ninaamini hivi sana kama malaika, lakini ikitokea tu ukapata kitu unachokihitaji basi utaona mimi kama binadamu wa kawaida, tunasema malaika tena. Nawafahamu wanaume mlivyo nyinyi, akasema Peniela. Peniela, wanaume hatuko sawa. Wapo kweli ambao wanatamani, lakini mimi siko hivyo, na kuhakikisha kwamba sijawahi kabisa kumtamkia mwanamke yeyote maneno kama haya ninayokutamkia mimi leo. Nimekuwa mwaminifu sana katika ndoa yangu, lakini nimeshindwa kuvumilia kwako. Akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, ninafahamu kile ambacho unachokitaka na niko tayari kabisa kukupatia, lakini siwezi kufurahia kuwa na wewe wakati mwanaume ambaye wakati fulani nilikuwa niko naye katika mapenzi mazito anateseka hapa Rwanda na hajui hatima yake. Kunithibitishia kwamba unamaanisha hicho kitu unachokisema, nataka tuanze katika swala hili, alisema Peniela. Rais Gasana akanywa funda moja la kinywaji alafu akasema, nini ambacho unahitaji Peniela? Mheshimiwa Rais, naomba nikuweke wazi kwamba sina kipingamizi chochote kile cha kuweza kuingia katika mahusiano na mtu kama wewe, kiongozi shupavu kabisa katika bara la Afrika. Umenitamkia kwamba unanipenda, utanijali na kunithamini. Nataka unidhihirishie hilo katika swala hili la Matayo Mulumbi. Nataka nione kwa namna gani ambavyo utakavyotumia nguvu yako kama rais kumsaidia Matayo Mulumbi aweze kutoka salama, alisema Peniela. Jenerali Gasana aliinuka akaenda kukaa katika sofa alokamweka Peniela. Wakatazamana. Peniela, swala Matayo ni gumu kidogo, lakini nataka kukuhakikishia kuwa nitamsaidia aweze kuwa salama, akasema Rais Gasana. Wewe ni rais ambaye unaweza ukatoa kauli tu na jambo likatekelezwa mara moja. Nataka Matayo Mulumbi achiwe huru, akasema Peniela, na mkono wake ukatoa katika paja la Gasana ambaye alishtuka. Tayari kashapigwa shoti la umeme huyo. Achomoki hapa, aliwaza Peniela, akapandisha mkono wake juu zaidi akuikaribia ikulu. Kabla hajafika maeneo hayo, alipiga jicho na kutazama namna kulivyokasirika ise baada ya kuchokozwa. Mheshimiwa Rais, acha kuniita jina hilo, niite Gasana au Theoneste, alisema Rais Gasana kwa sauti yenye kitetemeshi. Alionekana kama fisi mwenye njaa aliyekuwa anatazama nyama ambayo ilikuwa mbele yake. Mheshimiwa Rais, nafahamu unachokihitaji na ninakuahidi kwamba nitakupa, lakini kwanza nataka nipate mwafaka kuhusiana na Matayo. Je, utatumia nguvu yako kumtoa? Akauliza Peniela. Peniela, akasema Gasana, alafu akameza mate. Mtazame anavyohangaika kama nyoka amemeza chura yani, aliwaza Peniela. Peniela, naomba tumalize kwanza hata mzunguko mmoja alafu tutazungumza, akasema Rais Gasana. Peniela akatabasamu alafu kupoteza muda akamsogelea Gasana na kuanza mautundu yake bana.
Baada ya dakika chache Gasana alionekana kuzidiwa. Ulipigwa mtanange mkali sana mle chumbani. Kwa kila hali Gasana alionekanika kuelemewa huku akizungumza maneno kwa lugha ya Kinyarwanda. Gasana alifika mshindo na kutulia kama chatu aliyekuwa meza kondoo. Peniela alionekana ndo kwanza anaanza mchezo. Akajieleza pembeni yake akambusu. Asante kwa makaribisho ya mazuri ambayo sikutarajia kabisa. Hata hivyo utanisamea akili yangu haikuwa hapa. Namwaza Matayo, alisema Peniela. Peniela, usihofu kabisa kuhusu Matayo. Nimekwisha kuahidi nitamsaidia, alisema Gasana, halafu ukimya ukapita. Gasana, naomba tafadhali tuende bafuni kuoga kabla tujaendelea mzunguko wa pili, alisema Peniela. Waliinuka wakaingia bafuni. Wakati Jenerali Gasana akiwa katika jakuzi, Peniela akapeleka kidole chake katika kidani cha mkufu wake wa dhahabu akabonyeza. Gasana hakuweza kugundua kitu chochote kile. Bado unampenda Matayo? Akauliza Gasana. Kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Akauliza Peniela. Nataka tu kufahamu. Mimi na Matayo kwa sasa hivi ni wazazi wa watoto ambao tuliowapata tukiwa tuko pamoja, lakini kila mmoja na maisha yake. Masuala ya mapenzi hayapo tena, alijibu Peniela. Unahakika kwamba hakuna chembe-chembe za mapenzi zimebakia ndani mwako kuhusu Matayo? Gasana kaendelea kuuliza. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, mimi na Matayo mkataba wetu umekwisha zamani sana. Kwa sasa hivi rafiki yangu na mzazi mwenzangu tu. Nimekuja Kigali tu kwa kuwa ulisema kwamba anataka kuzungumza na mimi kitu muhimu sana, alijibu Peniela. Rais Gasana alivuta pumzi ndefu akatazama juu kwa muda alafu akasema, swala hili la Matayo ni kubwa na nitakueleza. Jenerali Gasana alisema wakiendelea kuoga. Mara tu Peniela alipokuwa ameibonyeza kile kidani cha mkufu wake maalumu ambao alikuwa amepewa na Ruby, mlio wa kengele ulisikika katika kompyuta aliyokuwa nayo Agai. Alisubiri kwa sekunde chache alafu akatoka na kurejea kule katika chumba cha mapumziko. Hakuwakuta akina Peniela, akatoka na kuwafuata walinzi wawili waliokuwa wamesimama akawafuata. Nimeitwa na bosi wangu. Wapo katika chumba gani? Akauliza Agai. Wale walinzi hawakuwa na wasiwasi wowote na Agai, wakamwelekeza katika chumba walimo Gasana na Peniela. Aliuendea mlango akakinyonga, akafungua mlango akaingia ndani. Gasana na Peniela walikuwa kwa bafuni. Agai aliweza kusikia miguno ya kimahaba, akajua kabisa kuna mtanango unaendelea kule bafuni. Haraka haraka alipekua nguo za Jenerali Gasana na katika mfuko wa koti alichukua simu akaichukua, alafu akatoka nayo akaelekea chumbani kwake. Tunafanya jambo la hatari sana ise. Ni vipi kama Gasana akitoka bafuni na kuikosa simu yake? Takuwa tumejiweka katika matatizo makubwa sana, aliwaza Agai, alafu bila kupoteza muda akaiunganisha simu ile ya Gasana na programu ya kompyuta, akafuata maelekezo aliyopewa na Ruby, na baada ya muda taarifa za simu ile zikaanza kuhamishwa kuingizwa katika ile kompyuta yake. Mikono ilimtetemeka wakati akiwa anatazama namna mafaili yalivyokuwa yanazidi kuhamishwa. Ee Mungu nisaidie niweze kukamilisha hili zoezi kabla Gasana hajarejea chumbani, aliomba Agai. Hatimaye programu ya kompyuta ilionyesha 100%. Haraka haraka Agai akachomoa ile simu akatoka na kurejea katika chumba kile walimu akina Gasana. Akarejesha simu katika mfuko wa koti la Gasana, halafu akatoka huku akiacha mtanange mkali ukiendelea bafuni. Alifunga mlango taratibu na kurejea chumbani kwake. Mwili ulimsisimuka. Hatimaye tumeweza kupata taarifa zote za simu ya Gasana. Baada ya kutoka hapa, tutazifanyia kazi kujua mawasiliano yake yote. Tayari programu ile imekwisha jiunganisha na simu ya Gasana, hivyo tunaweza kufuatilia mawasiliano yake yote kuanzia sasa hivi, aliwaza Agai. Mzunguko wa pili ukamalizika bafuni, Peniela na Gasana wakatoka na kurejea chumbani. Gasana, unarudi kunieleza kuhusiana na ukubwa wa swala la Matayo. Nadhani kwamba huu ni wakati wake, akasema Peniela. Ni kweli Peniela, swala la Matayo ni kubwa kidogo, lakini nitakueleza kila kitu kwa sababu nataka mimi na wewe tuungane tuwe kitu kimoja, alisema Gasana. Akaanza kumuelezea Peniela kuhusiana na jamii asili ya Red Mambas nchini Tanzania. Peniela alionyesha kushangaa kama vile ni mara yake ya kwanza anafahamu kuhusiana na Red Mambas. Gasana kaendelea kumueleza Peniela kila kitu kuhusiana na misheni ile ya kutoka kwa Dr. Maki Sasile. Akamueleza kuhusiana na maelekezo ya Dr. Maki kumtaka Matayo aende Kigali. Kwa hiyo Matayo alikuja Rwanda kwa maelekezo ya Dr. Maki. Alifuata kitabu. Kitabu? Peniela akashangaa. Ndio, alijibu Gasana na kumueleza Peniela kuhusiana na kile kitabu alichokuwa amekifuata Matayo. Nimeshtuka, kumbe kitabu hicho kinaweza kikampa mtu utajiri, akauliza Peniela. Ndio. Kitabu hicho ndio roho ya Red Mambas. Nguvu yao inatoka katika kitabu hicho, akasema Gasana na kunyamaza kidogo. Baada ya kupata taarifa za kitabu hicho, sikuwa tayari kabisa kukiacha kikaenda popote pale. Hata mimi pia nahitaji nguvu zaidi na utajiri. Nilizungumza na Matayo, lakini alionyesha alikuwa amedhamiria kwenda kukisoma kitabu hicho na kukiharibu kabisa, akasema Jenerali Gasana.
Peniela akamkatisha. Mjinga sana yule jamaa. Yaani anakubali kwenda kufa na kuharibu kitabu muhimu kama hicho? Akauliza Peniela. Sikuwa tayari kabisa kitabu hicho kikateketezwa, na ndipo nilipoamua kutumia njia zangu ili niweze kukipata kitabu. Nilitaka baada ya kukipata nitumie watu wangu wakawateketeze Red Mambas, lakini bila kukiharibu kitabu hicho. Kwa bahati mbaya Matayo aliweza kungamua mapema mtego huo, na ndipo alipofanya mauaji ili aweze kutoroka. Hakuweza kutoka nje ya Kigali, alikamatwa na kuletwa kwangu. Baada ya kumpekua hakuwa na kile kitabu. Sanduku lile lilikuwa ni tupu. Nimetumia kila njia kumshawishi kunieleza mara kilipo kitabu, lakini amegoma kabisa, ndio maana nikawa nimekuita wewe. Kwa hiyo kumbe sio Matayo anahitaji kuonana na mimi? Akauliza Peniela. Hapana, sio Matayo. Ni mimi mwenyewe ndiye ambaye nahitaji ufike hapa. Sikiza Peniela, nakihitaji sana kitabu hicho. Ninataka tushirikiane kuweza kukisaka kitabu hicho tukipate. Na ukisha kama tukiweza kupata kitabu hicho mimi na wewe tutakitumia pamoja. Tutakuwa ni watu wenye nguvu kubwa sana duniani. Biashara zako zitakuwa ni kubwa mno. Hakuna mtu mwingine anayeweza kumshawishi Matayo kusema mahala kilipo kitabu hicho zaidi yako wewe. Na kuhakikishia mara tu tutakapokuwa tumekipata kitabu hicho Matayo ataachiwa huru. Nitamrejesha Tanzania. Akasema Gasana. Mheshimiwa Rais, unasema Matayo atakubali kunionyesha mahala kilipo cha kitabu? Akauliza Peniela. Mchezo utakuwa hivi, nitakupeleka kuona naye na mtazungumza. Utamweleza kwamba umetekwa nchini Ufaransa na kuletwa hapa Kigali. Utamwambia atupatie kile tunachokihitaji ili tukuachie huru. Sina hakika kama eti anaweza kukueleza kilipo kitabu. Tutakutoa ndani ya chumba chake kwa nguvu na huku ukipiga kelele. Najua hilo litamuumiza sana Matayo. Baadaye jioni tutafanya igizo jingine kabisa. Utaonekanika ukiwa umefungwa kamba na tunatishia kukuua. Naamini akiona picha hiyo lazima tu atafunguka mahali kilipo kitabu. Akasema Gasana huku macho kama legevu, ni wazi kabisa alikuwa amechoka sana. Matayo ni mtu mgumu sana. Unadhani anaweza akafunguka kwa kutumia njia hiyo? Akauliza Peniela. Na kuhakikishia Peniela, sekunde tu Matayo atakayokuona lazima moyo wake utakuwa unataka kuchomoka kwa mshtuko atakayoweza kuupata. Hategemei kabisa kuona pa Kigali, hivyo basi atajitahidi kuweza kufanya kila awezalo kuweza kuondoa katika hatari. Alisema Gasana. Peniela akaonekana kuzama katika mawazo. Peniela, tafadhali naomba ukubaliane na mpango huu kwani ndio njia pekee ya kuweza kupata kitabu hicho. Akasema Gasana. Mheshimiwa Rais, naomba nihakikishie kuwa ni kweli kitabu hicho kipo na kina nguvu ulionielezea. Na kuhakikishia Peniela kitabu hicho kipo na pale tutakapokipata ndipo tutakaposhuhudia nguvu yake, alisema Rais Gasana. Sawa. Mimi niko tayari kwa ajili ya kufanya igizo hilo. Kesho saa ngapi tunakwenda kuonana Matayo? Saa 4 za asubuhi. Alijibu Gasana kugeuza shingo yake baada ya kusikia simu yake ikiita. Aliinuka na kwenda kuichukua katika mfuko wake wa koti. Alizungumza na mtu aliyekuwa amempigia kwa lugha ya Kinyarwanda kwa dakika zipatazo 7, alafu akakata simu na kumtazama Peniela. Peniela, ninahitajika, kuna kikao cha dharura. Kama isingekuwa kikao hicho basi ningeweza kukesha nawe hapa. Hata hivyo naamini kwamba huu ni mwanzo wetu mzuri. Tutakuwa na nyakati nzuri zaidi nyingine huko mbeleni. Alisema Gasana huku akiwa anavaa mavazi yake. Hata mimi nimefurahi sana Gasana, akajibu Peniela naye akivaa mavazi yake. Kesho saa 4 asubuhi nitakuja kukuchukua kwa helikopta tuelekee mara aliko Matayo, akasema Gasana. Akambusu Peniela akawa ametoka ndani ya kile chumba. Gasana akaelekeza kwamba Agai aitwe. Jean Pierre, karibu sana Kigali, naamini kwamba tutaendelea kuona naye, alisema Gasana akimpa mkono Agai, kisha akawasindikiza hadi katika gari lililokuwa limewaleta akaondoka. Safari ilikuwa ni ya kimya kimya hadi walipofika Ubumwe Grand Hotel. Wakaelekea katika chumba cha Peniela. Agai, sikutaka kuzungumza chochote kile ndani ya gari ili wale jamaa wasije kabisa wakahisi chochote kinachoendelea. Niambie tafadhali kama mpango wetu ulifanikiwa, alisema Peniela akisimama katikati ya chumba. Relax Peniela, kila kitu kimekwenda vizuri. Nilipata ishara, nikaingia ndani ya chumba, nikachukua simu ya Gasana, nikapakua taarifa zake zote, akasema Agai huku akiwa anakunjua kompyuta yake. Peniela akashusha pumzi. Da, asante sana. Ni jambo la hatari sana ambalo tumelifanya ujue, alisema kwa na kwenda kuketi sofani. Agai, narudia tena kukusisitiza kilichotokea hapa Kigali kitabaki hapa hapa Kigali. Bila kutumia njia hii ya kuweza kufanya mapenzi na Gasana, tusingeweza kufanikiwa kuweza kupata taarifa za simu yake, akasema Peniela. Ninaelewa Peniela, hata usihofu. Hata hivyo tunapaswa tuwe makini sana. Huyu jamaa akitugundua atamaliza, alisema Agai. Agai, lengo letu ni kumuokoa Matayo Mulumbi na kitabu, hivyo kila mbinu lazima itumike. Usihofu kuhusu mimi, mimi niko vizuri kabisa katika upande huo.
Kabla ya kukutana na Matayo, nilikuwa ninafanya kazi katika timu SC41. Hawa walinitengeneza kwa ajili ya kutumia mwili wangu kuweza kupata taarifa muhimu kutoka kwa mtu yeyote yule. Tuachane na hayo. Tumekuja kufanya kazi, hivyo hakuna muda wa kuanza kulala. Tuendelee na kazi. Nini tumekipata kutoka katika simu ya Gasana? Akauliza Peniela na kuishika ile kompyuta. Na utaalamu kidogo, lakini sio kama Ruby. Yule mwanamke utaalamu wake wa kompyuta unashangaza sana. Utadhani kwamba yeye ndiye ambaye aliyeigundua. Alisema Peniela huku akiwa anaendelea kubonyeza bonyeza tu katika kompyuta alafu akaguna. Kwa hapa tunahitaji msaada wa Ruby. Yaani hii program japo alituelekeza namna ya kuweza kuitumia, lakini hata mwenyewe nimekwama. Alisema Peniela akaenda katika sanduku lake akafungua, akachukua simu ya satellite, akaiwasha, akaandika namba ya simu ya Ruby akampigia. Hello? Alisema Ruby akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Ruby, unazungumza na Peniela hapa. Peniela, habari za huko? Tumesubiri sana kupata mrejesho kutoka kwenu. Mmefika salama? Tumefika salama Ruby, na tayari tumeanza kazi. Tayari tumeshaipata simu ya Gasana na kuchukua taarifa zake zote, akasema Peniela. Hakuna ulichogundua? Akauliza Ruby. Hakuna tatizo lolote lile Ruby. Kazi nzuri sana. Kuna chochote ambacho mmekipata kutoka katika taarifa hizo? Ruby akauliza. Ruby, tunahitaji msaada wako katika kusoma kile kilichopatikana, alisema Peniela. Ruby akawapa maelekezo ya kufanya na akaweza kuingia katika kompyuta ile akiwa Dar es Salaam. Baada ya dakika chache akasema, asante sana kwa kazi kubwa. Nimefuatilia watu wote aliowasiliana nao leo. Nimefanikiwa kuipata namba ya simu ya Judith. Twagila Mungu. Hii ni namba tofauti na ile ambayo tulikuwa tunatumia sisi, alisema Ruby. Akawapa maelekezo namna ya kuweza kuitumia programu ile. Peniela aliwaeleza kila kitu kilivyokuwa kimekwenda na aliahidi kuwapa mrejesho zaidi siku inayofuata baada ya kuonana na Matayo. Kazi nzuri sana Peniela, endelee kuchukua tahadhari ili Gasana asiweze kabisa kugundua chochote kile, akasema Ruby. Dar es Salaam, Tanzania. Akiwa eneo la tukio mahali ulipotokea mlipuko, mkuu wa jeshi la polisi alimpigia simu Robert Smith. Ajibu, tafadhali hebu nijuze kile kinachoendelea hapo, alisema Smith, sauti yake ilionyesha hofu sana. Smith, mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja aliyepatikana akiwa hai. Ninaweza kusema kwamba wale wote makachero wote waliokuwa wamekuja hapa wamepoteza maisha, alisema IGP, na ukimya ukatawala. IGP, tafadhali ninaomba uniambie Matayo Mulumbi na wenzake ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha katika mlipuko huo, aliuliza Smith. Kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kuweza kujua kama nao pia ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha kwa sababu maiti nyingi zimeharibika vibaya sana. Tutafahamu pale tutakapokuwa umefanyika uchunguzi wa kina, akasema IGP. IGP, naomba nisikilize vyema. Makachero wote hao waliouawa wanatoka katika kitengo cha operation maalum kinachojulikana kama SOG. Hawa hutumwa katika kazi mbalimbali hasa zile za hatari. Pale inapotokea misheni waliotumwa ikashindwa kufanikiwa, basi serikali ya Marekani haihusiki tena na wao. Naamini vyombo vya uchunguzi vitaka kufahamu uraia wa watu wao. Sisi kama ubalozi hatujihusishi kabisa na vifo hivyo. Kwa kuwa hakuna ndugu watakaojitokeza kutambua milio, serikali ya Tanzania ichukue jukumu la kuizika milio. Kwa sasa hivi niko njiani na kwenda kuwachukua wale wengine waliokuwa wamebaki kule katika kambi yao na kuwaondoa pale haraka sana ili kesho waweze kurejea Marekani, alisema Smith. Sawa Smith, nitalifanyia kazi hilo swala, alijibu IGP na kukata simu. Halafu akampigia Jenerali Nyamange akamjulisha kile kinachoendelea eneo la tukio na mwisho akamweleza kile alichokisema Robert Smith. IGP, kwa sasa hivi nimekosa neno la kusema. Tutazungumza zaidi kesho pale kichwa changu kitakapokuwa kimetulia, alisema Jenerali Nyamange na kukata simu. Kwa maelezo na picha nilizoziona hapa za mlipuko ule, sina hakika kama eti kuna kachelo ambaye alibaki hai. Hawa jamaa Matayo na wenzake ni watu wa aina gani? Ninaanza kuhisi yawezekana kabisa kwamba wanatumia nguvu za giza. Kingine kinachonila akili, je, nao pia ni miongoni mwa wale waliopoteza maisha katika mlipuko huo? Alijiuliza Jenerali Nyamange na kumpigia simu Abigaili. Abigaili, naamini tayari umepata taarifa za kilichotokea usiku we. Kama ni taarifa za mlipuko tayari nimezipata. Amenipigia simu Thimizi na kujulisha kila kitu. Hapa nilipo nimechoka mwili na akili, akasema Abigaili. Mimi pia nimejiuliza sana, hawa watu ni binadamu kweli au ni watu wa aina gani wasioweza kupatikana? Je, nao pia ni miongoni mwa watu waliofariki katika mlipuko huo? Aliuliza Jenerali Nyamange. Na ninaomba sana hao wawe ni miongoni mwa waliopoteza maisha katika huo mlipuko, alisema Abigaili. Tutafahamu asubuhi kama nao pia ni miongoni mwa waliofariki. Abigaili, kichwa changu naona kimezidiwa mzigo wa mawazo. Na kwenda kupumzika, tuwasiliane zaidi kesho, alisema Jenerali Nyamange akakata simu. Dakika chache baada ya Jenerali Nyamange kukata simu, Smith akapiga. Smith, akasema Abigaili. Abigaili, hawa watu ni mashetani kabisa.
Alisema Smith kwa kitweta. Kuna nini tena Smith? Abigail akauliza. Nimefika hapa katika kambi ya makachero, lengo likiwa ni kuwachukua wale wote waliobaki na kuwapeleka ubalozini, lakini nimekuta. Oho, sawa. Pakapo msikilizaji, tunaweka nukta hii ikiwa ni sehemu ya 7. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya 8 kujua hasa nini kiliendelea baada ya huyo bwana kufika hapo. Kumbuka kina Gosogoso walikuwa mpango ndio kuwamaliza hapo katika kambi baada ya kuwatia moto wale wengine ambao walikuwa wamekwenda kwa ajili ya nyumba. Na ndipo hapo tunaambiwa kwamba hawa watu ni mashetani, na alichokikuta hapo bwana Smith sijui ni nini. Tutajua katika sehemu inayofuata msikilizaji, tutaanzia papo hapo ili kujua nini kilijiri. Ukiingia ndani ya SMX Hub sehemu ya 8 mpaka ya 10 ipo, na msimu wa 3 utakuwa na zaidi ya sehemu 10. Kuendelea kubaki na mimi utajua tu kwamba zinaenda mpaka sehemu ngapi, ila ndani ya SMX Hub ziko mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu inayofuata.